Tutaajiri walimu zaidi mwezi wa 8, nitahakikisha ya kwamba kuna walimu wa kutosha wa kufundisha watoto wa Nairobi, hasa wale wanaishi katika vitongoji tofauti hapa Nairobi. Tumekubaliana jameni? Jambo la pili, mimi najua ya kwamba kuna tatizo la ajira hapa Nairobi kwa vijana wetu. Vijana wengi hawana kazi, ni kweli ama si kweli bwana? Si ni kweli? Na ndio sababu on Monday, hii Monday imepita, nimeanzisha program kubwa ya Nairobi River Regeneration ambayo itatupatia nafasi ya kuajiri vijana 50,000 wa Nairobi County. Vijana wa Ayany muko? Vijana wa Kibra muko? Vijana wa Kibra muko? Mbona sisikii sauti ya vijana wa hapa Kibra, kwani iko aje? Sawa, sikizeni vijana, sikizeni vijana wa Kibra. Hiyo mpango ya Climate Works tunaweka vijana 50,000. Tunataka kujenga sewage line kilomita 60, tutengeneze Nairobi River, tupanue Nairobi River, tudipe Nairobi River na tujenge nyumba 50,000. Na ndio tunahitaji vijana wengi wa kufanya kazi hiyo. Na nyinyi vijana, hakuna kazi itakuja kukutafuta nyumbani. Maneno ni kujituma. Wewe ukikaa nyumbani unafikiri kazi itakuja kukupanga nyumbani? Si lazima ujitume. Vijana wa Kibra mtajituma? Hebu nione wana wanasema tutajituma. Sawa sawa, mtajituma jameni, ndio tusaidiane. Na nimekubaliana pia na viongozi wenu, nimekubaliana na huyu komanda, huyu Lawi hapa, nimekubaliana na Orero mbunge wenu ya kwamba ile kazi tunafanya Nairobi River pia tutaileta hapa Ngong River, ndio tuajiri vijana wengi wa hapa, na kila mmoja wenu ambaye uko na nyumba pale tutakupatia nyumba ya affordable housing ndio uweze kuishi na heshima, nyumba yenye iko na maji, nyumba iko na usawa, ndio tuondoe mambo ambayo inaturudisha Nairobi nyuma. Kibra hoye! Kibra hoye! Sikizeni ndugu zangu, si mumesema hapa ndio bedroom ya baba eh? Ama ni mahali ingine? Ndio hapa. Sasa sikizeni, mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tumekubaliana ya kwamba hakuna jamii imealikwa wakuje Kenya. Hakuna jamii ambayo ni wageni hapa Kenya. Hakuna jamii ambayo ni wakimbizi hapa Kenya. Jamii zote za Kenya ni Mungu amepanga ndio sisi wote tuwe katika taifa hii, na ndio tumekubaliana na baba ya kwamba tunaunganisha siasa ya Kenya, ndio tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko na tuondoe yale mambo ambayo yanaleta ubaguzi. Tuunganishe Kenya iwe moja, ndio Wakenya watembee safari moja. Watu wa Ayany mnakubali jameni tutembee pamoja? Watu wa bedroom mnakubali tutembee pamoja? Hebu nione wana anasema wanakubaliana na baba na mimi tutembee pamoja. Sawa sawa. Mimi nataka niwaulize sasa nyinyi jameni, watu wa hii dunia, si mutanimaliza na majina? Sasa majina mumenipatia nyingi. Sasa nilikuwa na jina William, ingine Kipchirchir, ingine Samoei, ingine Ruto, mukaongeza Hasla, mukaongeza Survivor, mukaongeza Zakayo. Sasa mumefika Kasongo. Sasa hii majina yote bado muko na ingine ama imetosha? Bado iko ingine mnanipatia ama imetosha? Iko ingine mtaongeza? Nasikia hata mwingine anasema chapati. Sasa hii chapati tena ni gani? Eh?
Kasongo yeye babali nangai. Salala. Hii dunia iko na maneno, lakini majina si haja. Si bora tunyoroshe kazi jameni, Kenya iweze kusonga mbele, tuunganishe taifa letu. Mimi nawapenda sana. Niko hapa na viongozi wengi. Niko na Bwana Orero ambaye ni mbunge wetu, mpigeni makofi. Niko na huyu komanda Bwana Lawi, mpigeni makofi. Niko na ndugu yangu Opiyo Wandayi, waziri wetu wa mambo ya stima. Na huyu waziri amesema hii dunia yenu hii yote mpaka kule kwa DC atawawekea street lighting, ndio mfanye biashara na kuwe na usalama ya kutosha hapa Kibra. Tumekubaliana? ID. Mimi nimesema maneno ya ubaguzi kwa mambo ya ID tuitolee mbali. Kila mwananchi apatiwe ID. Kila mwananchi apatiwe nini? Kitambulisho. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Kibra leo ya kwamba kitambulisho ipatianwe bila malipo yoyote. Kila mtu apatiwe kitambulisho bila malipo na kwa mpango ambayo haina ubaguzi kwa Wakenya. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Namna hiyo kabisa. Haya, baba nimsalimie nisimsalimie? Wapi salamu ya baba nione nimpelekee basi. Asanteni sana, mimi nawapenda sana. Tuko hapa na Jalango, mbunge wetu wa Lang'ata. Wapi nduru ya Jalango jameni? Bas, na viongozi wale. Niko na gavana wetu. Wapi gavana Sakaja? Yuko area? Oh, yuko pale. Basi asanteni sana, tunawapenda sana. Mungu awabariki jameni. Thank you very much and may God bless you.